Ni safari ya mwisho ya aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Joseph kilichopo Kihonda, manispaa ya Morogoro, Hajrat Shabani mwenye umri wa miaka 22, ambaye alifariki mara baada ya kuvamiwa na watu wanadaiwa kuwa ni vibaka usiku wa kuamkia Aprili 16 mwaka huu akiwa katika nje ya hosteli za chuo hicho kwa lengo la kumwibia simu yake. Wakati akijitetea, ndipo kibaka huyo alichomoa kisu na kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili wake na kupelekea kupoteza maisha.
Kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania, kwa niaba ya Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama, kwa niaba ya OCD wa Morogoro SSP Mjumba, na kwa niaba ya askari wote kwa ujumla wetu, tunatoa pole sana kwa msiba huu mkubwa uliotokea familia hii. Kimsingi kama jeshi la polisi tunawiwa au tumeguswa sana na msiba huu kwa sababu wajibu wetu mkubwa kama jeshi la polisi ni kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo sisi tumeguswa kwa kiasi kikubwa kwa sababu hapa kuna usalama wa mtu au kuna maisha ya mtu yametoweka, lakini hali kadhalika kuna mali zimepotea katika mazingira hayo. Sasa kama jeshi la polisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba watu wote waliohusika au watu wote walioshiriki katika jambo hili wanakamatwa na wanachukuliwa hatua za kisheria. Na nitake kuiahidi familia hii kwamba tangu tukio hili limetokea, afande wetu RPC alikuwepo eneo la tukio, afande OCD alikuwepo eneo la tukio, hawajalala, hawatalala, wameahidi hawatalala mpaka wahakikishe kwamba wamemfikia mpaka mtu wa mwisho aliyehusika na jambo hili. Waliwiwa sana na walitamani sana kuwepo mahali hapa, lakini kwa sababu ya majukumu hayo ambayo yamejitokeza, imewalazimu kunituma mimi kwa niaba yao ili niweze kuleta salamu hizi za pole sana. Kimsingi sisi kama jeshi la polisi tunaona kwamba kuna kazi ya kufanya. Tumepata kazi ya kufanya na tutaifanya kwa uaminifu ili kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa wananchi wote kwa ujumla unaendelea kuwa mzuri wakati wote. Kwa hiyo niwaombe tu na niwatoe mashaka ndugu wananchi mliokusanyika mahali hapa, wajibu wetu huo tutaendelea nao na tuhakikishie kwamba tutaendelea kuimarisha hali ya usalama, kuhakikisha kwamba kila mtu anatembea wakati wowote ule na anafanya shughuli yote iliyo halali bila kubugudhiwa na mtu yeyote ule.
Swala la msiba wa Hajra ni msiba ambao watakiwa ukatupe mazingatio sisi wote tuliopo katika maeneo haya. Msiba wa Hajra uende ukawape mazingatio serikali yetu. Msiba wa Hajra uende ukawape mazingatio vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa sababu gani? Amefariki Hajra katika mazingira ya kudhulumiwa nafsi yake, binti ambaye alikuwa yuko katika harakati za kupigania maisha yake. Ndoto za Hajra leo zimeenda kukatika. Nani kaenda kuzikata ndoto za Hajra? Ni kiumbe ambaye kenda kupewa nafasi ya kuaminiwa. Tunashindwa kusema kwamba bodaboda hawafai, lakini kwa hali ambayo tuliokuwa nayo tuna kila sababu ya kusema kwamba
Lakini Hajrat pia alikuwa ni kiongozi wa dini, na kitu kikubwa ambacho hatuwezi kumsahau, alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa jumuiya ya Kiislamu kwa upande wa wanafunzi. Kwa hiyo ni mwanzilishi kwa vyuo vyote viwili, kwa upande wa MSJ kwa maana ya waandishi wa habari, lakini na St. Joseph. Kwa hiyo taswira hii kwetu haiwezi kututoka kamwe. Tuseme tu hatuna jinsi wala namna nyingine. Tuwashukuru tu wale wote walio.